Waja wanasema ukiolewa na star inabidi upige moyo konde kwa sababu anything can happen kutokana na vitu vya kisanii ambavyo wanaishi navyo ama wanavifanya. Kwa hiyo kuna namna tu unaweza ukakasirishwa, unaweza ukaudhiwa, lakini hakuna namna, inabidi tu ukubaliane nayo kwa sababu ndio kazi ambazo zinawaweka mjini na mambo mengine kama hayo. Tumepata kushuhudia maumivu mengi sana ya Zuchu ambayo huwa anayapataga pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa anaigiza ama tu anafanya mambo kadha wa kadha pengine jukwaani pamoja na madansa wake ama na hivyo ama na mavideo vixen ama na ile reality show ambayo aliigiza na Fantana na mambo mengine kama hayo. Tulikuwa tunashuhudia vitu vingi sana by the way. Sasa hiki kimekuja kwa upande wa Nandy, limemkuta Nandy. Nandy pamoja na Billnass ni watu ambao wameoana, wote ni mastaa. Wote wanafanya kazi za muziki lakini pia ni wafanyabiashara. Ukija kwa Nandy sasa hivi ana Shushi, lakini ukija kwa Billnass ana Nengatronics, lakini pia ni wote ni wanamuziki. Sasa moja kati ya ndoa ambayo inafuatiliwa na kusomeka kama ni couple nzuri inayopendwa, yani kila siku ni kama wachumba vile unaona, lakini pia ni watu ambao wana utulivu, yani wana utu na utulivu, wana nidhamu, wana heshima katika mapenzi yao ama mahusiano yao ama ndoa yao. Basi ni couple hii hapa ya Nandy pamoja na Billnass. Lakini imetokea hili jambo ambalo limemuumiza sana Nandy jamani. Billnass amemuumiza sana Nandy kiasi cha kwamba ukijaribu kuangalia hii situation unaweza ukajiuliza, mpaka mtu kuamua kufanya hili jambo kweli kabisa ameumia. Yes, na unamuona kabisa yani ameonyesha ile usura fulani vya ukauzo, yani kabisa kwamba sifurahishwe na iko kitu. Unajua kuna mambo mengine ya aibu. Yani ukijaribu kutazama mtu wako akiyafanya, mtu wako wa karibu, rafiki yako ama yoyote yule akiyafanya, mwenyewe unatamani ujifiche. Yani ujifiche, ni yani bora hata nisiwepo ama nisingekuwepo kushuhudia hiki kitu kwa sababu ni cha kuumiza lakini pia ni cha aibu. Ndicho ambacho kimetokea. Of course siku za hivi karibuni unafahamu Billnass ana show zake za chuo kwa chuo, na moja kati ya supporter wake mkubwa sana ni Nandy, ni mke wake Nandy. Sasa juzi kati hapo alikuwa kwenye chuo kimoja hivi jijini Dar es Salaam akitumbuiza na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho alikifanya pale jukwaani cha kucheza tena kwa zero distance. Kuna jina fulani hivi ambalo waje wanalitumiaga, siwezi nikalisema hapa, lakini kuna namna ile anacheza naye vile kama mtu wake, yani alivyomshikilia na namna na anacheza naye zero distance, unaona kama ni kitu fulani hivi kinafanyika pale, alafu sasa mke wake alikuwepo around. Kwa hiyo ni kitu ambacho Nandy ameshindwa kukivumilia. Alishindwa kukivumilia iko kitu na kujikuta akiondoka kwa hasira pale kwenye ile show ama pale kwenye lile eneo, yani akiondoka kwa hasira kabisa kwa sababu amepiga jicho, anaona huu ni ushenzi gani na ushuhudia, yani mume wangu mimi afu anakatikiana na mwanamke mwingine jukwaani na nipo hapa, unaona ni kitu ambacho yani alishindwa kukivumilia. Sasa bana Billnass ameamua kumuomba msamaha hadharani. Yes, Billnass amemuomba msamaha hadharani na ndio wake kama mke wake, na ni jambo ambalo watu wengi sana wamemsifia ama wamemsifu Billnass kwa sababu ni vitu ambavyo tunavishuhudiaga. Lakini tumemuona moja kati ya watu ambao hatukuwahi kushuhudia msamaha wake hadharani ni Diamond pale anapomkwaza Zuchu. Yaani hatukuwahi kabisa kabisa kushuhudia yani kwamba eti vile anamuomba msamaha mara baada ya kumuumiza. Tunamuonaga Zuchu anaandikaga hadi waraka, analalamika kweli kweli, lakini Diamond kimya. Yaani kimya kabisa, wanaombana msamaha pengine kimya kimya kwa expose, lakini kwa kweli kitu ambacho kilionekana mtandaoni basi Billnass kupitia mahojiano yake ya siku za hivi karibuni, yes, alimuomba msamaha na Nandy akakaza, lakini Nandy ameamua kumsamehe mume wake na ameshare kupitia kwenye Snapchat yake zawadi alizopewa na mume wake na yeye kufanya nini, yani kwa namna moja ama nyingine naye kuachia moyo wake, akamwambia I love you Billnass, yani nakupenda mume wangu. Kwa hiyo ameamua tu kumsamehe kwa sababu ni kazi za kisanaa. Sasa msamaha ulianzia wapi? Ama Billnass kumwomba msamaha? Of course kwenye mahojiano yake alimuomba msamaha kutokana na makosa ambayo aliyafanya wakati wa event yake ya chuo kwa chuo. Anasema nampenda sana mke wangu na naomba anisamehe kwa kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo kwake aliona kama ni anajutia, yes, yani kwamba ni kweli nimemkosea. Kwa hiyo nampenda na naomba sana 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 anisamehe mimi mke wangu. Yani anisamehe. Na kupitia Snapchat kweli yani mara baada ya kuongea hayo kupitia Snapchat yake Nandy aliposti zawadi. Yani msamaha jamani, msamaha unaenda na maua. Msamaha una ile hauendi tu hivi hivi kimya kimya. Kwa hiyo ambaye ushazoea kumwambia mtu nisamee baby sijui nini, ukitaka kusamea haraka my friend, huku akiachia tabasamu kabisa la ndani na nje, basi mpelekee vizawadi tena vile vitu ambavyo unajua kabisa yani kwamba yeye anavipenda na anavifurahia. Hiki ndicho ambacho alikifanya. Yes, mtu mzima Billnass kampelekea zawadi mdoli rangi nyekundu kabisa, rangi ya upendo, kampelekea maua, akampelekea haya marashi mazuri kweli kweli. Alafu kuna puto hapo ambalo limeandikwa I am sorry my love. Yani kaona maneno hayatoshi, pengine ndani kulikuwa kukaliki, sababu hii issue ni kama siku mbili zilizopita, unaelewa. Kwa hiyo alivyoona tu ndani huku hakukaliki, yani moto moto, yani umewaka, akaona tu kwamba mpelekee hii zawadi, I am sorry my love, yani kwamba pengine nilivyokuomba msamaha kule kupitia media haukunielewa, ama pengine maneno yangu hayatoshi, basi naomba tu upokee na hii zawadi. Kwamba anaomba wanisamehe. Nandy ameposti. Kitendo cha Nandy kuposti inaonyesha dhahiri kwamba amemsamehe. Yes, amemsamehe. Anamwambia Billnass I love you. Yani kaipokea hiyo zawadi alafu akaongea hivyo. Sasa maneno ni mengi sana mara baada ya watu kumuona Nandy amekasirika. Yes, sasa watu wanamwambia kwani Nandy wewe ni mangapi ulikuwa unayafanya? Kuna video fulani hivi ama ngoma fulani hivi ambayo Nandy amefanya na Alikiba. Kwenye ile video kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana pale, watu wakawa wanasema kwa hiyo wewe hiyo haukuiona? Kama huyo pale comment akasema ila Nandy anahangaikaga na Alikiba mpaka kwenye baiskeli na mabeseni yaliyojaa maji, kwani mwenzie hana moyo? Unaona, yaani kwamba mbona wewe kwenye kazi zako za muziki huwa unafanyaga hivyo vitu na mwenzako mbona yeye bana hajawahi kukukasirikia ama kufanya nini, wewe kidogo tu ukakasirike kweli. Mwingine alicomment akasema Nandy, ungemuona mume wangu anavyowafunga zipo wateja wake wa gauni, si ungezimia? Si angezimia. Yani anaona kwamba hiki cha mtoto. Kuna wanaume wengine wanafanya kazi ambazo wewe mwanamke unaweza ukasema hivi mume wangu hii ni kazi yake, ya kazi kweli. Kwa hiyo anasema yani huyu Nandy angemuona mume wangu anavyowafunga zipo wateja wake gauni. Kwa pengine mume wake anauza nguo ama pengine ni mshonaji. Kwa hiyo vile kwenye kuwafitisha kuna namna inabidi wafunge zile nguo, na wanapojaribu jua kwamba ni wanakuwa hawajavaa kitu ndani, yaani unakuwa tu umevaa nguo za ndani. Kwa hiyo kuna namna ni lazima unavyofunga zipu lazima uone vya ndani. Kwa hiyo anasema jaribu hilo tujenge, muona mume wangu angeweza kustahimili. Mwingine alicomment akasema huyo naye mzembe, yeye aliombwa radhi mke wake alivyoshikwa shikwa na Alikiba. Kwa hiyo unamuona kama Billnass ni mtu ambaye hivyo, yani inakuwaje wewe mwanaume, kwani wewe uliombwa radhi Nandy alivyokuwa anashikwa na Alikiba? Mwingine alicomment akasema mbona yeye na Ali they will even touch each other. Mwingine alicomment akasema uvivu tu wa kuachana. Mwingine alicomment akasema na yeye atulie, kwani si upo kazini, kama hataki mwache, ni wewe mimi nitavumilia. Unaona wanawake wamekuja juu, anamwambia Nandy tulia, kwani si anajua kama ndo kazi yako, si upo kazini. Kama hataki basi akuache, mimi nipo nitakuvumilia. Yani kuna mwanamke anakusema mimi nitayavumilia hayo yote kwa sababu najua ndo kazi yako. Nyinyi jamani, watu wana comment. Mwingine alicomment akasema love ni respect brother, ni lazima uwe na standard, social media hazisaidii. Kwa ni kama na mchana hivi kwamba yani ni sawa yote huwa yanatokea, lakini mapenzi inatakiwa yawe yani ni heshima. Kwa hiyo ukishaona tu kabisa kwamba uko na mtu ama uko na mke, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa wewe mwenyewe uvipunguze ili uweze ku hivyo. Haya, comment zenu jamani na nyinyi wadau wa Marjo Media kupitia hiki. Je, ni sawa Nandy alivyoombwa msamaha? Ni sawa Nandy alivyokasirika kwa kitendo ambacho alikifanya mume wake cha kucheza na mwanamke bana, kwa ukaribu uliopitiliza kukatikiana naye jukwaani, alafu Nandy yuko hapo hapo, ni sawa ama ni amefanya makosa kukasirika? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.